Ukisikia upande wa Simba wale watu waligoma kutoka wakajifungia.
Upande wa Simba wanasema walijifungia, yes.
Ukisikia taarifa kutoka upande wa ofisi ya mkuu wa mkoa na hata meneja wa uwanja jana kwenye Kipenga anasema wale watu walifungiwa.
Ofisi ya mkuu wa mkoa walifungiwa na Simba.
Unaona jambo lilivyo. Simba wanasema wale watu walijifungia mule kwa sababu hawataki kutoka. Upande huu wanasema watu wa Simba ndio waliwafungia wale watu kwenye vile vyumba.
Yeah. Yeah.
Tupite kwanza na taarifa ya Simba hapa, tuweze kusikia kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye taarifa, au pia tutapitia na ile ya upande wa mkoa na wakanda hii tuweze kwenda vizuri. Nichukulie ile ya mkoa na vomaliza hii tuingie na hii ili jambo liweze kuwa vizuri. Taarifa ya Simba inasema: uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Sawa. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 ambayo ni hii leo dhidi ya Pamba, lakini isiyokuwa ya kawaida lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamba pamoja na jitihada zote za kuwasii kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani, wakajifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelekezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Remam na kocha msaidizi Selemani Matola ambao waliwaacha baada ya malumbano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa hii leo. Iweje mkuu wa mkoa hahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbukwe kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, Simba Sports Club, Novemba 21. Hiyo ni upande wa unyamani. Sawa bwana. Haya, tunakuja upande wa ofisi ya mkuu wa mkoa Saidi Mtanda. Taarifa inasema ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imesikitishwa na taarifa zilizoenezwa na baadhi ya watu kuwa mkuu wa mkoa amevamia mazoezi ya Simba akiwa na polisi na kuwashikilia meneja wa timu na kocha msaidizi. Taarifa hizi si sahihi. Ukweli ni kuwa mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa maafisa wa jijini Mwanza kuwa walikuwa wamefungiwa uwanjani CCM Kirumba na wanaomba msaada wa polisi kwenda kuwatoa wakiwa hapo uwanjani, kwani walinzi wa Simba waliwazuia kwenye vyumba. Mkuu wa mkoa alimwelekeza kamanda kwenda kuangalia usalama kwenye eneo la tukio, lakini na yeye aliamua kwenda kuhakiki ili polisi wasije kuleta taharuki. Alifika Kirumba na hakuingia uwanjani, alisimama nje ya uwanja na polisi walifanikiwa kuwatoa vijana waliokuwa wamezuiliwa ndani na kwenda kuwahoji, na walifanikiwa kumchukua mlinzi mmoja wa Simba aliyefanya tukio hilo kwa mahojiano, aidha kwa tuhuma za kuvunja mlango na vioo vya uwanja. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, anawajibika kusimamia usalama wa wananchi wote wakiwemo hao waliozuiwa na kufanyiwa shambulio. Hakuna kocha wala kiongozi aliyekamatwa. Aidha, hakuna uvamizi wowote uliofanywa na polisi wala mkuu wa mkoa. Aliyekamatwa alikamatwa baada ya kuisha kwa mazoezi. Hakukuwa na kuingilia kwa mazoezi ya Simba kwa namna yoyote.
Shabiki wa Simba yoyote akifanya makosa atachukuliwa hatua za kisheria na polisi wanawajibika kusimamia hilo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anawataka wapenzi wa soka kuimarisha amani na usalama katika viwanja vya michezo. Imetolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa Novemba 21. Hizi ni taarifa mbili kutoka pande zote.
Yes.
Taarifa hizi eneo kubwa zinazokuja kutofautiana ni kwenye hawa watu waliopiga simu kwa mkuu wa mkoa.
Kufungiwa au kujifungia.
Walifungiwa, walijifungia. Lakini hizi taarifa pia ukizisoma vizuri, mazoezi ya Simba yanaonekana hayakuingiliwa, kwa maana kuwafanya wasifanye mazoezi.
Yes.
Isipokuwa tunajua kanuni na sheria, tukiwa tunafanya mazoezi yetu tunachagua nani awepo nani asiwepo.
Yeah.
Ingawa huwa najua kuna exceptional inapokuja kwa meneja wa uwanja, ni ngumu kumtoa kwa sababu ile ni sehemu yake, yeye ndo anaisimamia.
Yeah. Ni eneo lake.
Lakini kwa maelezo yanavyoenda inaonekana kuna wafanyakazi wa halmashauri ambao pia wanafanya kazi na Pamba walikuwepo.
Yeah.
Sasa uwepo wao uwanjani ni jambo moja, kuwa kwao kwenye chumba ni jambo jingine.
Yeah.
Walijifungia, hawataki kutoka, au walifungiwa, ndio utata unakuja.
Yeah. Mimi natazama kama changamoto ya miundombinu yetu, ili jambo linaanzia hapo. Ingekuwa uwanja wa Benjamin Mkapa Ibra, huwa kuna kozi zinaendelea kwenye kumbi mle ndani.
Yeah.
Kwa siku hiyo shughuli zote zisitishwe, yani asikatize hata mtu wa kupanga meza hata kufanya.
Kuna maeneo utakiwa kufika.
Ndio. Lakini kuna maeneo ambayo yanaendelea na shughuli za kawaida. Miundombinu ingekuwa kwa ukamilifu kiasi hicho, pengine ili isingekuwepo. Ila scenario inakuja kuharibika pale ambapo mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa ina maelezo ambayo yameenda kwa umma. Klabu ina maelezo ambayo yameenda kwa umma. Nani wa kuclarify haya mambo kutoka huku na huku?
Nani tumwamini?
Nani tumwamini? Kwa sababu tayari taarifa ni Simba wanatuhumiwa kuwafungia wale watu.
Yes, watu wanasema wale
Simba nao wanasema wale watu walijifungia, hawakutaka kutoka. Je, meneja wa uwanja msimamo wake ni upi? Na meneja wa uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa Chama cha Mapinduzi, si ndio?
na meneja hakuwepo, alikuwa meneja msaidizi.
Yes, meneja msaidizi.
Na meneja mkuu anasema kwamba meneja msaidizi alijifungia baada ya watu
Fungia baada ya watu kumshambulia.
Watu kumshambulia, ndio hicho anachokisema kwamba yeye anaamini alijifungia wakati watu wamemshambulia.
kumshambulia.
Klabu ya Simba inaamini walijifungia.
Ngia.
Ofisi ya mkuu wa mkoa walifungiwa.
Nasema walifungia.
Unaelewa? Yaani hiyo scenario yote ni jambo ambalo sisi ambao tuko nje hatukuwepo CCM Kirumba ni ngumu kupata usahihi wa hilo jambo mpaka pale ambapo kungekuwa na third party ambaye yuko neutral,
Mmeona hii siasa ilivyo. Yeah. Yupo neutral.
Angebalance history.
angeweza kubalance na kuelewa. Ila kwa nature ya mpira wetu na nature ya mazingira yaliyopo tangu huu msimu umeanza, kuanzia kwenye scenario zinazungumzwa za kiudhamini, ushindani, nani anamsupport nani, nani yuko upande gani, hivyo vitu vyote vinatengeneza inferior kwa Simba kwenda kwenye mchezo dhidi ya Pamba na kuwa very curious kwa kitu chochote ambacho wakiona kina dalili ya kuto wasapoti wao, ni lazima wa react.
Mpoti wao.
Hiyo ni mwenendo wa huu msimu wote tukitumia experience sasa. Ni lazima wawe makini mno na kila kitu. Je, ni kweli ni makosa kwa kila kitu? Ni kweli hao watu ni wabaya na ubaya wao ni nini? Kama mazoezi yameendelea, je, wakati taarifa mnaiwasilisha kwa meneja na msimamizi kutoka bodi ya ligi, yeye yuko wapi msimamizi?
Simba wao wanasema wana picha na wana video ambazo tunaamini watazipeleka kwa sababu nakumbuka
Anasema nini? Ndio. Msimamizi wa kituo amezungumza au tusubirie ripoti yake baada ya mchezo, si ndio?
Sasa Kila mtu atafaili, si ndio? Kila mtu atafaili vitu vyake.
Yes, baada ya mchezo ripoti itakayotupa uneutral wa hili jambo ni ya msimamizi wa kituo ya huo mchezo.
Kwa sababu Elbo, eneo mojawapo ambalo litakuja ni kwamba Pamba Yesu anafanya kazi na halmashauri kwa sababu ile timu ambayo kwanza mlezi wake ni mkuu wa mkoa na ni timu ambayo jiji waliichukua.
Yes. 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 Yeah.
Kwa hiyo ukuta mfanyakazi wa halmashauri ni sehemu ya Pamba, ni jambo ambalo linawezekana.
Yeah.
Ni kama kuta mfanyakazi wa manispaa ya Kinondoni yupo kwenye timu ya KMC kwa sababu ile ni timu ya halmashauri, inawezekana.
Inawezekana. Yeah. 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 Yes.
Lakini itakuja Mlikuwa mnafanya nini muda wa kikanuni ambao Simba wanapaswa kuutumia uwanja?
Ndio huyo msimamizi wa kituo sasa.
Ndio jambo litakuja hapo sasa.
Msimamizi wa kituo alihakikisha hizi logistics zote ziko sawa. Ndio tunasubiri ripoti yake sasa.
Kwa sababu nakumbuka issue ya Coast na Singida.
Yeah.
Yaitokea mambo haya haya. Coast wapo zao kikanuni, Singida hawa hapa. Tena Singida sio wachache.
Hawa.
Singida walikuja na basi na Beno Kakolanya akataka mpaka kupiga mtu.
Yes.
Kama naikumbuka ile scenario.
Baadaye ripoti ilikuwa liti, yeah.
Eh? Ilikuwa liti. Ilikuwa liti ile.
Baadaye msimamizi wa kituo alikuja kutoa ripoti ambayo wenye kuwajibishwa waliwajibishwa, si ndio?
Singida waliadhibiwa.
Ndio hicho ambacho mimi nachelewa kuhukumu upande wa mkuu wa mkoa, upande wa Simba, na nasubiri ripoti kwa sababu kama kuna taratibu hazikufuatwa, kama kuna namna hawa watu walitakiwa kutoka Simba hawakuridhika kuendelea na mazoezi yao, ili hali kuna watu fulani wapo, ni ngumu. Lakini hizi timu, na ndio maana kuna muda kanuni hizi ziliboreshwa kutoka CAF kwenye baadhi ya timu zinazo associate na taasisi, ikiwezekana zipungue. Kwa sababu gani, Ibra? Mfanyakazi wa CCM ambao wana own uwanja anaweza kama mfanyakazi wa halmashauri, inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Unaelewa hizo scenario? Kwa hiyo timu ya taasisi fulani ambayo ina mamlaka pia indirect or direct ya kuhusika kiusalama ama kiuendeshaji wa uwanja, ni ngumu kuja kumtenganisha na hivi vitu.
Yote. Kumtenganisha.
Kwa hiyo hata Simba wakicomplain wanaweza kawa na complain kwa mtu sahihi ambaye ni wrong pia. Yaani kwamba ni mtu sahihi kuwepo, lakini kwa sababu ana associate na timu sio sahihi kuwepo pia.
Ni ngumu sikuwepo.
Je, nani anaitoa hiyo haki? Ndio hapo sasa, ndio maana hata watunga kanuni waliangalia wakaona, ilikuwa mjadala ulikuwa ni timu zinazomilikiwa na majeshi, ikapata hizi timu zinazomilikiwa na taasisi zinapokwenda kwenye eneo fulani ambalo kiutawala lina associate na hii timu, je, wengine mtapata haki stahiki?
Shughuli inakuja hapo. Yaani taasisi moja isimiliki. Na nani? Hata timu za halmashauri, kwa sababu ni halmashauri tu, lakini serikali ni KMC, sijui unakutana na nani, unakutana mambo kama sijui Mbeya City.
Maswali yanabaki kuwa hapo. Yes, kwa hapo tumsubiri nadhani tumsubiri. Kwangu mimi ripoti ya
Hapa bodi ya ligi tu.
msimamizi wa kituo ndio itakuja kuamua.
Hiyo mwenyewe sidhani kama alikuwepo. Hiyo leo kwenye mechi ndio atatuambia.
Yeah.
Ila kwa jana ile kwa ile scenario sina hoja. Fadhili, ni msimu ambao unaonekana unachezwa sana nje huu kwa mazingira. Yaani inaonekana huku nje goma linachezwa sana. Maana watu wananiangalia juzi wao ndio wa kusema wanahujumiwa nje, wamehama uwanja.
Naona.